Hongera kwanza.
Nashukuru sana.
Hongera kwa mahubiri mazuri. Mimi sijawahi kusikiliza. Kwanza nikikusoma social media huwa sikuchukuliagi serious.
Tunamshukuru Mungu ni kwa ajili ya utukufu wake, ndio maana tunaendelea kuifanya kazi yake.
Leo hii siku kwako ni maalum kwa kiasi gani?
Actually, hii ni siku special sana mimi kama kwa mtumishi wa Mungu, kwa sababu kama ambavyo unajua Christmas ni siku ambayo tunaadhimisha au tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Manake leo tunaendelea na kazi ya Mungu kwa sababu ilikuweko siku ambayo Yesu alizaliwa. Ndio maana tunaendelea kuhubiri Injili. Kwa hiyo kipekee, ukiachilia mbali kwamba ni kumbukizi yangu mimi mwenyewe kuzaliwa, lakini kubwa zaidi ni vile ambavyo Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alizaliwa majira na nyakati kama hizi. Kwa hiyo ndio maana unaona tuko kwenye furaha kubwa na vibe la kutosha la Christmas.
Kuna vitu vingi nimekusikia unavizungumza kuhusiana na maisha yako, mbali ya vile watu wanajua Masanja brand yake ni original comedy, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo pia mimi nimejifunza nikiwa najaribu kuangalia. Hebu niambie, unafikiri watu sasa wanapaswa kujifunza nini kwako kwa hatua hii ambayo umefikia?
Mimi nafikiri wajifunze wanachoweza kujifunza, kwa sababu always unajifunza kitu ambacho ukijui kutoka kwa mtu. Kwa hiyo vile ambavyo anafundisha jambo fulani, unaweza ukachukua vile ambavyo huvijui. Kwa hiyo wajifunze vitu ambavyo au upande ambao walikuwa haujui kuhusu mimi, ni vizuri wajifunze ili waweze kumuelewa Mungu kwa namna ya pekee au kumuelewa Masanja kwa namna ya pekee. Yeah.
Kuna kitu ambacho nimekiona kanisa lako ni tofauti sana na makanisa mengine. Hata namna ya watu wanavyovaa, namna watu wanavyobehave. Sehemu zingine kuna taratibu nyingi sana. Kwa nini uliamua kuwa na mawazo haya?
Jambo la kwanza, kanisa ni mkusanyiko wa watu wanaomtafuta Mungu. Ndiyo sababu kanisa ni la kila mtu. Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi ili waweze kuokolewa. Kwa hiyo makanisani kuna kuja watu wa namna tofauti, watu wenye namna tofauti. Kwa hiyo sisi kama kanisa tunawapokea watu wa namna tofauti na kuwaweka pamoja na kuendelea kuwafundisha, alafu Roho Mtakatifu anawabadilisha watu kwa kadri ambavyo anaona inafaa. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuweka masharti hapa kwamba unavyokuja hakikisha una macho ya hivi au una nywele za hivi. We njoo tu, ukifika hapa yuko Roho Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli ambaye anawafundisha watu, anawapika watu, anawatengeneza watu kuwa watu wa namna tofauti ambayo amekusudia wawe.
Unafanyaje sasa kwa vijana? Kwa sababu vijana unakuta labda watu wanakwepa kwenda kwenye makanisa, labda sadaka, michango. Unajua kuna hizi stories zinazungumza sana kitaa, watu wanakimbia michango kwenye makanisa, unakuta wanasema da, waumini wamepungua siku hizi. Kwako ikoje?
Sisi kanisani kwetu kama ambavyo umehudhuria umeona, tunataka mtu kabla atoe sadaka awe anajua anaitoa sadaka kwa nani, kwa nini atoe sadaka. Ndio maana unasikia tunasema kwetu sisi sadaka sio lazima. Kwanza njoo nyumbani mwa Bwana. Ukifika hapa, huyo unayemtolea sadaka ukimjua utatoa tu kwa wakati wako. Sio sadaka sio kiingilio cha kuja kanisani. Kwa hiyo unaweza kuja hata kanisani una sadaka.
Nini kinatokea kanisani kwako kunakuwa na mkusanyiko wa watu mashuhuri tofauti tofauti? Hii ni sababu gani kubwa? Unajua sio kwa sababu ni Masanja ama ni kwa sababu gani?
Makanisani watu wote wanaenda ni kwa sababu ya neno ambalo linahubiriwa eneo husika. Likigusa maisha yako linakufanya uwe sehemu ya hizo ibada. Ndio maana kuna watu wengi wanasema mengi kuhusu sisi, kuhusu mimi binafsi kama mchungaji, lakini wakikosea tu kukaa mbele ya siku ninavyofundisha wanaweza kupata namna tofauti ya kunielewa kwa sababu ya injili ambayo tunaihubiri na kuifundisha. Ni injili ambayo mtu anaelewa unachofundisha na mtu anachukua hatua, lakini ni injili inayoleta badiliko kwenye maisha binafsi ya mtu, na hilo sisi tunamshukuru Mungu na kuona kwamba kwa hatua ambayo imetufikisha leo, tuna mwaka mmoja, lakini hawa watu ambao wametusikiliza kwa mara ya kwanza, wametuamini na wameendelea kukaa hapa, wamebadilika maisha yao. Mungu amewatendea mambo makubwa. Walikuwa wagonjwa, tumeomba na watu wengi wamepona. Watu walikuwa hawana kazi, wamepata kazi. Tumeomba na watu walikuwa kwenye vifungo mbalimbali, Mungu amewafungua. Yako mambo mengi ambayo yalikuwa yameshindikana kabisa kwa hali za kibinadamu, lakini tulipoomba nao Mungu amewatendea mambo makubwa. Ndiyo sababu ya kila itwapo leo namba ya watu kanisani kwetu wanaendelea kuongezeka, kwa sababu wanamuona Mungu kwenye matendo makuu ambayo anatendea kwenye maisha yao.
Kuna watu wanafanya shughuli kama wewe za comedy, lakini wanashindwa labda kuja kanisani, wanaona labda kazi yangu mimi inanifanya nisiende kanisani. Hebu zungumza kidogo kuhusiana ni kazi mbalimbali.
Kuja kanisani, ngoja nikwambie ni kitu kimoja. Kuchukua hatua kabisa ya kusema naenda ni kitu cha pili. Kwa hiyo mimi nina hakika hata ambaye haji kanisani leo, iko siku atainua hatua za kuja kanisani. Sasa hata mimi sikuinuka tu toka siku ya kwanza kuja kanisani, ilikuweko time nilipita, nikafika wakati nikaamua. Kwa hiyo tunaendelea kuwahubiria, tunaendelea Kuwakaribisha, tunaendelea kuwaombea, iko siku watakuwa nyumbani mwa Bwana.
Huu mwaka umebakiza siku chache, lakini kwa neema za Mungu tunaweza tukaumaliza ama tusifike. Hebu niambie, mwaka huu kwako umeuonaje? Tathmini yako kwa ufupi.
Mwaka huu umekuwa na changamoto nyingi kama ambavyo najua, sio tu kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, lakini kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya ulimwengu. Lakini Mungu amekuwa mwaminifu katikati ya hizo changamoto, ametuvusha mpaka tarehe kama ya leo. Tumebakiza siku chache kumaliza mwaka. Ni maombi yangu mbele za Mungu, Mungu huyu aliyetulinda kwenye majanga mengi tuliyopitia, atutunze kwenye hizi siku chache zilizobaki mbele yetu, na aendelee kuachilia baraka aliyoikusudia kwenye maisha yetu kwa mwaka 2022. Ninaamini utaenda kuwa mwaka wa baraka. Mungu ni Mungu ambaye huwa anarudisha, au ni Mungu anarejesha, au ni Mungu anafanya restoration ya mambo mengi ambayo tumeyapitia. Nina hakika machozi tuliolia, majuto tuliolia mwaka huu, Mungu anaenda kuturejeshea furaha maradufu kwenye mwaka 2022, na itakuwa hivyo kwa jina la Yesu.
Ubashiri wako ukoje kwa mwaka ujao wakati unaondoka?
Mimi sio mbashiri, mimi sio mtabiri, ila ninamwamini Mungu ninayemtumikia ya kwamba mwaka wa 2022 unaenda kuwa mwaka wa baraka kwenye maisha ya watu na mwaka wa ukamilifu ya mipango ya watu.
Tabiri.
Yako mambo mengi yameshindwa kutimia mwaka huu, usikate tamaa. Nimewaambia leo kwenye somo wakati nawafundisha, nikawaambia mpango wa Yesu kuzaliwa Bethlehem ulikuweko miaka 700 kabla ya Yesu kuzaliwa, ambapo Mika alitamka hilo neno kutoka kwenye kitabu cha Mika sura ya 5 na mstari wa 2 ya kwamba Bethlehem atazaliwa mkombozi, na kwa ajili hiyo miaka 700 baadaye tumeona Yesu ameweza kuzaliwa. Maana yake mipango ya Mungu huwa haifi. Kwa hiyo inawezekana ikachelewa, lakini haiwezi kufa. Kwa hiyo mipango ya Mungu kwa watu, nina hakika mwaka 2022 itatimia kwa ukubwa, na watu watainua kelele za shangwe kwa sauti za kelele, maana Mungu atakuwa amefanya mambo makubwa kwenye maisha yetu. Mungu awabariki sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Ngoma mpya lini? Asante.
Nikwambie mpango wa Mungu ni lazima utimie. Mungu akubariki mama, na uzao wako ufanikiwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Mpango wa Mungu ni lazima utimie. Haya ni maombi yangu kwenye ibada hii ya Christmas ya leo, ya kwamba mpaka watu, unajua mtumishi, kuna kanyimbo kale kanisemaje? Watabaki wanashangaa. Unakajua? Wanashangaa wakati wa kuinuliwa kwako wewe, adui zako wanaokusema wanaokununia. Ngoja nikwambie mwanangu, kuna watu waliposikia unakohoa wakasema una corona, hutoboi 2021. 2022 watabaki. Kuna watu wamesema mnavyomjua huyu dada hataolewa, siku ya kugonga shela watabaki. Kuna watu wamesema kwa jinsi tunavyomjua huyu kupata kazi kwa kielimu hicho cha kuungaunga. Wanavyokuja na barua za kuomba kazi wanamkuta afisa mwajiri ndio wewe. Wakati wameumwa wanamhitaji mchungaji wa kuwaombea, maana na macho hayaoni vizuri, ile wanafungua vizuri ndio Masanja, wanabaki. Hii ndiyo maana ya Yesu kuzaliwa, ili sisi tukombolewe tuwe huru kwa jina la Yesu. Simama juu kwa miguu yako pale ulipo. Thank you Jesus. Praise team. Na wakati nazungumza maneno haya, niombe zile kamati zote zinazohusika na mambo ya chakula ziendelee kujipanga. Ngoja nikwambie hivi mwanangu, kawaida ya kanisa letu, Mungu akitupa neno ambalo unajua kabisa neno hili lina faida kwenye maisha yako,